Kwa majina yangu ni Apostle Dunstan Maboya, mwangalizi mkuu wa makanisa ya Calvary Assembly of God. Na namshukuru Mungu kuweza kufika katika siku hii ambayo ya shukrani ya kanisa la Elim Pentecoste. Kipindi hiki ambacho tunachoishi, tuko kwenye kipindi kigumu sana, hasa kwa ajili ya maadili. Vijana wengi sana maadili yamefanya nini? Yameharibika maadili. Kumekuwa na mmomonyoko mkubwa wa maadili kwa sababu ya vitu vitatu au vinne nitazungumzia. La kwanza ni kwa sababu miiko ambayo alikuwa anatumia wazazi wetu, kwa sababu unaweza kukuta katika utamaduni wa Tanzania, tukiacha wa Tanzania, utamaduni wa kila kabila upo, na unakuta wazazi wetu kwa kuifuata ile miiko waliweza kuishi kwa kuvumiliana, wakawa na subra na tukaona vizuri. Lakini watoto wetu leo hii kwa sababu ya hii intermarriage, vijana, mambo ya kisasa na nini, miiko haipo kabisa. Tukirudi kwenye ile miaka kama ya 60 nakumbuka watu walikuwa ni kwamba wanashikilia sana miiko, na hasa ukikuta hata kwa upande wa wanasiasa unakuta kulikuwa na kanuni fulani ambazo zilikuwa zinaliongoza chama cha tano, ambazo binadamu wote ni sawa na kila mmoja anastahili heshima. Lakini leo hii hakuna mtu anayeshika itikadi zile, kanuni zile, hata miiko ya kifamilia haipo. Alafu mbaya zaidi sasa, hawasomi neno la Mungu. Sasa ukikuta kama miiko mtu hana, ina maana utu unafanya unaondoka. Alafu ukija kuchukulia tena neno la Mungu halijui, hashiki amri 10. Yaani imekuwa sasa siku hizi Biblia, ukizungumzia Biblia inakuwa kama unazungumzia kitu ambacho kigeni, kiko out of fashion, hakitakiwi. Lakini mimi nina uhakika kama wana wa Mungu wa Tanzania watashika miiko kutoka kwa wazazi wao au wazazi wao au utamaduni tulionao, na wakalishika neno la Mungu jinsi ambavyo lilivyo na kushika amri 10 za Mungu, tutakwenda vizuri sana. Lakini vijana wengi leo hawapendi kuabudu, hawapendi kuabudu kabisa. Na ukizungumza mambo ya kwenda kwenye ibada na nini, inakuwa kwao ni ngumu, ni ngumu, na hii imeleta mmomonyoko mkubwa wa maadili.
Askofu, unasema vijana wengi wameharibika au hawafuati maadili na miiko, lakini tunaona viongozi wa serikali wengine ndo mpaka ripoti za CAG zimekuwa zikiwataja wanafuja mali za umma. Ni viongozi, ni watu wazima, pengine wengine wanakuzidi umri au mnalingana. Unafikiri wanakosea wapi?
Sasa hiyo tunakuja kwenye makuzi sasa, kwa sababu huyu aliye kijana leo baada ya miaka 15 20, yani mtu aliyekuwa na miaka 20 leo, baada ya miaka 20 atakuwa na miaka 40. Kwa hiyo moja kwa moja alipokuwa kijana, miiko, maadili hayakuwepo na nini. Sasa zile tamaa za uchu, na unaweza ukakuta mfano kama kwa watumishi wa serikali ambao unajua kwamba wana mishahara yao mizuri na nini, lakini ni nini kinachowapeleka kwenye tamaa kubwa namna hiyo? Uzalendo haupo. Ni watu ambao wanataka utajiri wa haraka haraka.
Serikali ifanye nini sasa ili miiko hiyo irudi?
Kitu kikubwa zaidi kwa upande wa serikali, hata kama wataweka magereza mengi au watatoa adhabu nyingi, hazitasaidia. Lakini mimi ninachoshukuru Mungu kwa serikali yetu, serikali yetu haina dini, lakini Watanzania wana dini zao, na mimi nina uhakika kusema kwamba kama uhuru wa kuabudu utapewa mkazo mkubwa, na ni Injili tu inaweza ikabadilisha watu na kuweka kwenye hali nzuri, kwa sababu kwa hii kazi tunayoifanya tumeona kabisa majambazi wakibadilika, watu wabaya wakibadilika, watu makahaba wakibadilika. Ni Mungu tu anaweza kuibadilisha hiyo. Na ni vizuri ni kwamba serikali itambue kusema kwamba Mungu ana uwezo wa masuala yote.